Gani kinanipendeza, kinanitendea vile yale ninayoyataka.
Ndio.
Kwa hivyo kilichonileta hapa ni shughuli, pia vile vile ni kazi.
Ndio.
Nimealikwa nikiwa kama msanii, mwanamuziki.
Ndio. Ndio.
Basi hiyo
Wasanii mmekuwa mkijimwambafai na kujivunia serikali ya awamu ya sita. Tumeona kuna baadhi ya vitu ambavyo mlikuwa hamvipati nyuma, mmevipata kama magawio, masalio, maokoto mnayapata baadhi, nyimbo zenu zikipigwa kwenye redio, lakini mmeenda mbali sasa hivi. Juzi nimeona Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana Hamisi Mwinjuma, nimeona kabisa sasa airport, viwanja vya ndege, nyimbo zenu zitakapokuwa zinapigwa mnapata maokoto. Hili limewapa funzo gani na mna neno gani kwa serikali ya awamu ya sita ikiwa inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan? Kabla sijaja kwa Maua Sama.
Kipaumbele kilikuwepo muda mrefu sana. Kipaumbele serikali yetu hii inajua umuhimu wa wasanii, ndio maana thamani yetu iko pale pale, si kwamba tu kwa wakati wa mama sema kila mtu anapiga mwingi kwa wakati wake, umeelewa?
Ndio.
Haya mambo yalianza muda mrefu. Kwa sisi ni kama watoto tumelelewa na chama hichi cha Mapinduzi ambacho kinajua thamani yetu, kinajua thamani ya kila mwanachama.
Ndio.
Hii kwangu naiona iko sawa na bado nitaendelea kuwepo CCM.
Ndio.
Sasa mimi ni mwanachama wa CCM, lakini ni mwanamuziki.
Ndio.
Wanasemaga eti usiwe na chama, mambo gani hayo? Mambo, lakini ukiachana na usanii, mimi ni Mtanzania.
Ndio.
Mimi ni Mtanzania.
Ukipewa dili upande chama kingine ukaambiwa njoo perform tunakuwekea milioni 100. Kama msanii maana umevaa cheo cha usanii.
Kwa maana hiyo nitakuwa nimeachana na CCM sasa.
Hiyo tumesimamia kwenye kazi yako utaperform
Kwa sababu unaelewa, mara ya kwanza nimekwambia mimi ni mwanachama.
mwanachama. Maua Sama
Mwanachama huwezi kufaidika.
Kwenye hilo hilo Mwijaku, mitandaoni wadau wanalalamika kwamba mnapewa hela huku hamtaki kudili na kuwasaidia Watanzania wote, mmebaki kuwa kwenye chama tu. Kuliweka sawa na kuwajibu wewe kama Ali Saleh Kiba unawaambia nini?
Kuna msanii anayeperform bure?
Hakuna.
Kwa hiyo ina maana ni hawajawaita au hawajawapa hela?
Kwanza kabisa tunathaminishwa kwa kupewa mwaliko, hilo la kwanza. Kuna watakao perform na wasio perform.
Ndio.
Ukitualika na kututhaminisha, yani unaonyesha kabisa kwa chama kikubwa kama hichi ambacho ndio kinachoshughulikia katika serikali ya Tanzania, kimeunda serikali ya Tanzania na chama cha CCM, umeelewa? Ukipewa mwaliko na chama ni honor kubwa sana. Ni heshima kubwa sana kwanza, hilo la kwanza. La pili, unapolipwa unakwenda kufanya kazi, umeelewa? Kwa sisi hapa tumekuja kama kwanza waalikwa, mimi binafsi kama mwanachama mwalikwa na pia mfanyakazi, nimekuja kufanya kazi.
Okay. So ni kwa lugha nyingine hamjafuata hela.
Yes. Unakufuata hela kwa sababu umealikwa, hela imekufanya ulete hapa, lakini wengine ni mapenzi.
Sadaka.
Umenielewa?
Yeah.
Ni mapenzi tu ya chama, spirit ya chama cha CCM mimi sijawahi kuona East Africa.
Na kwa vyama vingine.
Manake milango iko wazi. Kwa maana milango iko wazi
Milango iko wazi,
Hiyo
waje.
hakuna ambaye analazimishwa.
swali ambalo amekuuliza Mwijaku zuri sana kwamba ikitokea chama kingine kikakuhitaji kwenye huduma ya kuwaimbia wanachama wao ambao huenda wengine ni mashabiki zako,
Yeah. Mimi sio mwanachama wa chama kingine.
Lakini milango iko wazi kibiashara.
mashabiki zako vipi?
Mimi sio mwanachama wa chama kingine.
Mimi kwa sababu muda umeisha na mfalme anatakiwa kwenda haraka kuhudhuria mkutano.
Mnawaambia sasa Alikiba huyu, subiri subiri tuko live.
Najua
Namalizia. Umemuuliza swali zuri na akasema yeye sio mwanachama wa chama kingine.
ndio.
Huone kwamba huwatendei haki mashabiki zako ambao wako vyama vingine?
Kiukweli watu wanatakiwa kuelewa hili. Mimi ni Mtanzania. Umeelewa? Na kila Mtanzania ana haki.
Exactly.
What if hawanitendei haki kuwa chama kingine?
Exactly.
Okay.
Si unaelewa? Wao kwa nini hawanitendei mimi haki wao kuwa chama kingine?
Lakini pia milango iko wazi,
Tuweke hili swala liwe liko
Milango iko wazi.
waje waje waje.
wazi. Tusilete mambo personal katika maisha ambayo ni haki ya kila mtu.
Eh,
Mbona wao wana haki ya kuchagua chama kingine?
exactly.
Wasituletee hiyo mipaka. Umeelewa? Muziki ni kazi yangu, hata yeye ana kazi yake. Umeelewa? Na mimi CCM ni chama changu na yeye ana chama chake. Kwa hivyo msitupe limit ya kuwa tu upande wenu. Je, basi hawa watu wenye upande wa CCM watakuwa na nani?
Exactly.
Umeelewa? Naomba muda mwingine watu wachukue dakika moja ya kutafakari wao kama wao. Tusihukumiane kwa sababu ya haki ya mtu. Haya ni mapenzi yangu na nitaendelea kuitumikia CCM kwa sababu ni chama changu.
Na ni mapenzi binafsi hayahusiani kwa sababu ni CEO wa media pia.
Nakipenda. Of course. Haya hayahusiani, kila mtu ana haki. Sasa niambie wewe hapo mwandishi wa habari, una chama hauna chama?
Sina chama.
Kwa nini hauna chama?
Iko hairuhusu.
Sifungane na upande wowote mimi.
Non-aligned movement.
Unacho chama ni siri yako, kwa sababu unatakiwa uje kupiga kura, ama vipi?
Nikiwa ili nitambulike kuwa mwanachama licha ya mapenzi ya nchi natakiwa niwe na kadi. Mimi sina kadi yoyote na wala sija kushabikia chama chochote.
Okay.
Lakini umewahi kupiga kura?
Achana tu na wanachama, una mapenzi na chama fulani.
Mimi naomba niwashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.